Zoezi la kuwapisha wenyeviti wa vitongoji wa mamlaka ya mji mdogo wa Bunda mkoani Mara limeingia dosari baada ya kujitokeza wagombea wa vyama viwili vya CCM na CHADEMA wakitaka waapishwe kwa madai kuwa wote ni washindi. Aidha, zoezi hilo limeingia dosari baada ya wagombea wa viti maalum kupitia CHADEMA kujitokeza wakiwa 10 badala ya 5, baadhi yao wakidai kuwa majina yao ndiyo yaliyopendekezwa lakini yameingizwa majina ya wanawake ambao ni ndugu za viongozi hao. Hali hiyo imemlazimu mwanasheria wa mamlaka hiyo kutoa muda wa siku 2 kumaliza mzozo huo ili walete majina yanayostahili. Mwandishi wetu Ahmed Makongo kutoka Bunda anaripoti zaidi.
Zoezi hilo limeingia dosari hiyo baada ya mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Bunda Bwana Philip Shoni kuwaita wenye viti vitongoji vya Kabarimu na Nyasura B ili waweze kuapishwa na hakimu mkazi mfawizi wa wilaya ya Bunda Mheshimiwa Safina Simfukwe, na ndipo wakajitokeza wagombea wa vyama vyote viwili. Waliojitokeza kuwa ndio waliochaguliwa katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa katika kitongoji cha Kabarimu ni pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Bunda CCM Bwana Pastori Ncheye na mgombea wa CHADEMA Bwana Jacobo Sospita Maiga. Na katika kitongoji cha Nyasura B amejitokeza Bwana Julius Magambo Wasira wa CHADEMA na Bwana Sasita Mkama wa CCM, ambapo kila mmoja anadai kuwa ndiye aliyepaswa kuapishwa kwa sababu ndiye aliyeshinda katika uchaguzi huo. Hata hivyo, mwanasheria wa halmashauri hiyo alipatwa na wakati mgumu wa kufafanua kwamba yeye majina ya washindi alionayo ni ya wagombea wa CCM, jambo ambalo limepingwa vikali na wagombea wa CHADEMA pamoja na wafuasi wao. Kufuatia hali hiyo ya kutokuelewana, ndipo mwanasheria huyo alitangaza kuwa zoezi hilo limesitishwa mpaka hapo atakapopewa taratibu mwingine, kauli ambayo ilipokelewa na wagombea wa CHADEMA kwamba ametenda haki, maana bila hivyo ungetokea uvunjifu wa amani kwa kuapisha mgombea ambaye hakutangazwa na msimamizi wa uchaguzi huo.
Hapa hatujaja kusikiliza malalamiko ya uchaguzi. Kilichokuleta hapa, tumekuja kuapisha viongozi waliochaguliwa. Naomba kitongoji cha Nyasura B na kitongoji kile cha Kabarimu, naomba msubiri, tutatafuta utaratibu baadaye.
Sasa nasikitika kusikia kwamba leo mgombea wa CCM anakuja hapa kuapishwa na wakati akijua kabisa kwamba kura zile hazijahesabiwa, na kama kura wamezihesabu, wamezihesabu wakiwa na nani? Na kama CCM inaamini wameshinda, twende ulingoni, watangaze uchaguzi hata kesho, twende tukarudie uchaguzi. Kama watashinda washinde, na kama
Kwa sababu kama angesema amwapishe mtu fulani au mtu fulani kunaweza tokea fujo kubwa, lakini ilikuwa busara nzuri kwamba basi tusiapishwe wote, utaratibu ufanyike, sheria ifate mkondo wake, kama itabidi uchaguzi urudiwe, urudiwe. Kwa hiyo mimi nimelipongeza kwamba ni jambo la busara na ni la hekima.
Baadhi ya wafuasi wa CHADEMA waliokuwa katika eneo hilo baada ya zoezi hilo kusitishwa walishangilia. Lakini Bwana Ncheye wa CCM Kabarimu na Bwana Sita wa Nyasura B CCM wao wamedai kuwa wao ndio washindi. Awali, hakimu mkazi mfawizi wa mahakama ya wilaya ya Bunda Mheshimiwa Safina Simfukwe ameendesha zoezi la kuapisha wenyeviti wa vijiji, vitongoji na wajumbe wa serikali za vijiji kutoka katika kata mbalimbali za wilaya ya Bunda kwa amani na utulivu. Nikiripoti kutoka Bunda mkoani Mara, mimi ni Ahmed Makongo wa Star TV.